Sasa hivi tuko imara, Mungu ametupa afya njema, sio afya tu kuwa njema, yaani tumenenepa na kunenepa.
Tumevimba. Tumevimba.
Ikitokea kuna mtu anataka kujifunza ambaye anasikiliza sasa hivi redio yake, anataka jifunze kutengeneza hizo bidhaa umesema pia, kuna uwezekano wa kufundishwa?
Yes, anafundishwa. Anafundishwa.
Basi itakuwa ni vizuri tukipata mawasiliano yako kwa msikilizaji ambaye anasikiliza sasa hivi hapa, utupatie mawasiliano yako. Wako wengine watataka kukupongeza, kukushauri, wengine pia wamejifunza vitu kutoka kwako kupitia simulizi ambayo tumekuwa nayo. Tupate mawasiliano yako, na baada ya mawasiliano yako, yule ambaye anataka kukutafuta kwa jambo lolote, ikiwa haya ambayo tumezungumza pia na ikiwa ni pamoja na kujifunza kutengeneza hizo products za viungo vya chakula, anaweza pia akakupata na ukamfundisha mambo ya utaratibu wa kufundishana hayo, mtaulizana atakutafuta kwenye namba ipi.
Yes, kwanza kabla sijatoa namba, naomba niseme jambo moja kwenye ishu ya albamu yangu.
Okay.
Ninapomaliza kufanya shooting, natamani Mungu akinipa kibali nizindue. Nizindue na natamani kufika mwezi wa 7 wa 8 kule nifanye uzinduzi Mbeya. Baada ya hapo nitaenda kufanya Mbinga. Na ndio maana nilikwambia tutaenda Mbinga.
Uliniambia, ulisema Mbinga lazima tuende.
Mbinga lazima tuende. Kwa hiyo ninaomba pia wawe tayari kwa hilo. Utakapokamilika ujumbe utawafikia.
Okay.
Ujumbe utawafikia. Najua wewe ndio mimi na wewe najua.
Haina shida, hilo limeisha. Yaani wewe utakapokuwa umekamilisha hiyo video unataka kuzindua hapa Mbeya, wewe niambie tu wapi tunafanyia. Yaani mimi na wadau wangu wote tutakuja na MC tayari nipo. Yaani hiyo tenda nimeshajipa mwenyewe.
Amina, ndio maana ninazidi kunenepa. Kwa sababu yani mimi na wewe kwa kweli ni kwanza ni kushukuru pia.
Amen.
Umenionyesha vitu vingi sana hapa mjini, ukanipeleka hadi Tunduma. Wakati ule hata kukaa kwenye gari, yani
Kukaa kwenye gari ilikuwa inakuwa tabu. Nakwambia sister, kuna huduma mahali twende.
twende, unaenda kwa kweli nashukuru. Basi sasa mimi nitaje namba kwa ambaye atanihitaji, nitaje namba zangu ya kwanza. Hizi namba zangu zote pia ziko WhatsApp.
Namba hizi ziko WhatsApp, kwa hiyo mtu atayeipata namba hii ataweza kukupata pia hata WhatsApp.
Yes, atanipata WhatsApp. Namba yangu ya kwanza ni Voda 0766 0766 05 69 33.
Pia tena.
0766 05 69 33. Nyingine ni Halotel 0626 13 61 48.
Okay, irudie.
0626 13 61 48.
Hapo atakupata mawasiliano ya kawaida na WhatsApp.
Ndio, yani na muda wote simu yangu iko hewani masaa 24.
Kwenye mitandao ya kijamii tunakupataje?
Kwenye mitandao ya kijamii mnanipata kwa majina ya Agatha Mbele.
Akiingia Facebook, Instagram,
Yes. Majina ni hayo, Agatha Mbele. Na ukitaka kunipata, wengine pia wanatamani kama vile wale ndugu zangu ambao wanatamani kuniona tu, mwingine alinipigia simu na shida, alafu nimemfuata niambia nitaka tu nikuone.
aingie Facebook pale.
Aingie Facebook, lakini akihitaji pia kuniona tukae mezani, ruksa muda wote. Napatikana Shewa, shule ya msingi Ivumwe, niko pale.
Ndiko ambako sasa unafanya kazi.
Nafanya kazi, nafundisha shule ya msingi Ivumwe, iko Shewa.
Basi sawa msikilizaji, nirudie tena kukupatia mawasiliano ya Madam Agatha kwa wewe ambaye umebahatika kumsikiliza kwenye simulizi hii ya maisha yake halisi kabisa, unaweza ukamtafuta. Tumekuwa na wakati mzuri sana tangu tulipoanza simulizi mpaka siku ya leo ambapo tunahitimisha. Mtafute, mpigie simu, mpongeze, mshauri, mualike pia watumishi ambao mnasikiliza. Huyu ni mwimbaji pia, unaweza ukamwalika kufika katika nyumba ya Mungu mahali ambapo mnaabudu. Mnaweza mkapata pia hata ushuhuda wa yale ambayo Mungu yeye alimtendea katika maisha yake kwa mengi ambayo ameyapitia. Namba ni 0766 05 6933. Niko sahihi? 0766 05 69 33. Mpigie simu au mtumie meseji, atapokea. Ukimpigia atakujibu pia meseji yako ukimtumia. Wakati wote unaposikiliza redio yako, basi chukua namba hii popote pale ulipo, mtafute. Na ametuahidi kwamba akishakamilisha shooting ya video yake atatualika pia twende tukamsapoti kwenye uzinduzi wa albamu hiyo. Mimi hapa nitakuwa wa kwanza kuwepo. Wewe je, unayenisikiliza? Na wewe pia unamuahidi kuwepo, muahidi pia kwamba nami utakapokuwa umekamilisha shooting, basi nami nitahitaji kuwepo. Namba ya kumpigia ni 0766 05 69 alafu 33. Narudia tena, ichukue namba hii ya Vodacom ambayo iko kwenye mawasiliano ya kawaida na WhatsApp, 0766 05 69 33, 0766 05 69 33. Lakini namba nyingine ambayo pia unaweza ukampata ambayo ni ya Halotel, yenyewe ni 0626 13 61 48, 0626 13 61 48. Kwa mara ya mwisho 0626 13 61 48. Mimi naitwa Fidia Tinga. Tumekuwa na wakati mzuri wa simulizi ya maisha halisi kabisa ya kwake Madam Agatha Mbele, ambaye kwenye Facebook na Instagram na mitandao yote ya kijamii unampata kwa jina hilo hilo. Nimkaribishe neno lake la mwisho kwa wasikilizaji ambao huenda kuanzia sasa ni ndugu zake na marafiki wapya ambao wengine watampigia, wengine watamtumia meseji, atawasiliana nao, lakini wengine wamemsikia pia akieleza haya ambayo yeye aliyapitia. Neno lako la mwisho wakati tunahitimisha kwa msikilizaji ambaye leo amekuwa ni kati ya watu ambao wameanza kukufuatilia tangu tumeanza simulizi mpaka tumemaliza, lakini wengine tukiwa mwishoni, wengine tukiwa episode zingine tunapoendelea, lakini mpaka tunamaliza, na leo anakuwa ni kati ya watu ambao watakuwa wanakufuatilia sasa siku kwa siku. Madam Agatha Mbele, karibu.
Asante. Ninachoweza tu kusema tusichoke kusema na Mungu. Yaani wakati wote tuamini Mungu yupo, Mungu anafanya tena kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo usiangalie unapita kwenye wakati gani, usiangalie magumu. Kwa Mungu hakuna gumu wala hakuna zito. Kikubwa ni wewe tu kujinyenyekeza mbele zake, kumlilia wakati wote, kumsihi. Mungu ni wa huruma. Mungu anahurumia watu, alinihurumia na mimi, hata wewe pia atakuhurumia. Lakini kingine ninachosema tu ninawapenda watu wangu wa karibu ambao sasa nimepata familia. Kama alivyosema kaka Fidia, nitakapo nani hii issue yangu ya uzinduzi, ninahitaji support yenu. Kwa sababu ukiangalia mimi Mbeya sio mwenyeji kivile, na nimefika tu nikiwa na afya mgogoro, kwa hiyo sijapata company. Company nitaanza kuipata sasa ya watu wengi baada ya hii simulizi. Kwa hiyo ninawapenda sana, tuendelee kuombeana, Mungu atupe uzima, tuendelee kuombeana, Mungu atupe haja ya mioyo yetu. Basi kila la heri kupitia simulizi na imani watu watajifunza vitu vingi, watajifunza kitu kikubwa sana. Na hii simulizi niliyesimulia ni mimi mwenyewe ambayo nimekuwa nikiyapitia. Kwa hiyo nimetoa kile kitu ambacho ni halisi.
Ni halisi.
Mwingine anaweza akahisi kama ni hadithi fulani tunasoma, hapana, ni maisha ambayo nimeyapitia mwenyewe ninayesimulia, na nashukuru Mungu nimefunguliwa.
Basi ubarikiwe sana, nikutakie kila la heri pia na ushindi mwema kuendelea pia mbele zaidi na zaidi, ila usinenepe zaidi ya hapo tafadhali.
Amina, amina.
Kilo 75, tusije tukazigonga 80 mara 100.
Kwa kweli namwambia Mungu hapa inatosha. Najua amenipa hivi angalau kufidia. Mtu mzima kuwa na kilo 45 sio masihara. Basi Mungu akasema mwanangu umeteseka na nini. Alafu yani ni ile kuwa na afya nzuri lakini kuwa na amani pia. Wengine wanafikiri mtu kunenepa labda anakula sijui, hamna. Ni hivi kawaida, sungwe sana, nguniani sana.
Ila sasa hivi hatuli mchele, hatuanzi kutafuta si udongo nini, hatutaki hivyo.
Saizi hatutafuni mchele. Hamna. Kwa hiyo saizi tunakula vile vitu ambavyo viko kiutaratibu. Na mimi ni mpenzi sana wa ugali.
Usiniambie ugali na mboga gani pale?
Yaani mimi mboga yoyote ila ugali. Kwa kweli wali sishibi. Mimi matengo bwana.
Wali sisi kwetu tunaitaga ni chakula tu cha kuwekaweka juu, yani baada ya ugali alafu
Hapo unafuata wali wa kuona.
yani ile unanyunyiza nyunyiza tu hivi.
Yaani nyie wali kwenu ni kama maji ya kunywa.
Yani kama maji tu hivi yani.
Ama kama mchuzi tu.
Kwanza unatulaza njaa bwana.
Kwa hiyo hata msikilizaji ambaye anakusikiliza akikutafuta kualike kwake, apike ugali.
Apike ugali.
Uhakika.
Uhakika. Lakini hizi wali wali sijui ndizi sijui nini. Mimi ukinipikia nanili sijui viazi sijui eti nalala, ikifika saa 5 naenda kuwasha jiko.
Swali la kizushi wakati tunamaliza. Tulikuwa tunatumia magongo. Tuliacha wapi?
Yaani magongo yapo tu, nimeyadampo kwenye kona kule, hayana issue tena.
Yaani hapo.
Yapo tu.
Tukitaka kuyaona, msikilizaji, nitayaposti magongo hayo kwenye mtandao wangu ambao alikuwa anayatumia.
Yapo.
Kwa hiyo
Magongo, kuna ule mkanda pia, vipo, havina issue saizi.
ingia Instagram nitafute kwa jina la Fidia Tinga _official, nitayaposti magongo hayo. Ingia Instagram andika Fidia Tinga, ukiingia utaona magongo alikuwa anayatumia na huo mkanda ambao alikuwa anautumia ili aweze kutembea, lakini sasa hivi amebaki tu kama pambo.
Yes, waonyeshe pia na ile picha. Kuna picha nitakupa ambayo ndio wakati nimeweza angalau kutembea hatua 5, nina yale magongo lakini na ule mkanda nikiwa Dar es Salaam.
Okay.
Ili waweze kujua kile ambacho ninakieleza ni kitu gani.
Ingia Facebook andika Fidia Tinga. Ingia Instagram andika Fidia Tinga _official. Ingia YouTube utaweza pia kuona, andika Fidia Tinga, nenda ukasubscribe. Nikushukuru sana wewe ambao umekuwa pamoja nami na tumekuwa na wakati mzuri na Madam Agatha. Wakati haya yanaendelea, najua kuna mambo mengi umejifunza. Maoni yako kupitia hapa ndani studio, nambari ya studio, lakini wewe ambao umefuatilia kupitia YouTube, maoni yako kwenye comment hapo chini yataweza kusikika na kusomeka vizuri. Andika maoni yako, mimi nitayasoma na kuyawasilisha na nitayapata kwa uzuri kabisa. Nikushukuru sana kwa mengi ambayo umejifunza. Umejifunza nini tangu tumeanza mpaka siku hii ambayo tunafika tamati? Naitwa Fidia Tinga, maoni yenu naendelea kuyafuatilia. Ongeza sauti ya radio yako. Uliyekuwa unafuatilia kupitia YouTube, subscribe, weka alama ya kengele pale, turn on notification ili simulizi zingine uendelee kuzipata.